Hey dears, it's again Malkia and karibu sana Malkia Foods kwenye ukurasa pekee ambao utajifunza vitu vinavyokushauri katika maisha, lifestyle, lakini pia na mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, karibu sana, ninakupenda. Usisahau kusubscribe, na kama ni mara nyingine unakuja, ninakupenda na unajua nakupenda tena. Anyways guys, tuingie straight to the point. Mimi leo ninataka kuongea na watu ambao wako 30 plus and above, yani watu wenye umri kama wa kwangu, kuanzia miaka 30 kuendelea mpaka 40s huko, na mimi nitaongelea vile vitu ambavyo mimi kwangu siwezi kufanya katika umri huu, na ninaamini kama nikikushauri na wewe unaweza ukaacha kama ulikuwa unafanya vitu kama hivyo. Mimi kwa umri nilionao kuna vitu siwezi kufanya, na kimoja wapo, number one in the list, ni kujiforce kufit in kwenye friendship, kujiforce kufit in kwenye urafiki wa aina yoyote, kwa maana ya kwamba siwezi kuona kama rafiki haoni thamani yangu nijilazimishe kuwa naye kwa sababu nataka nionekane na mimi nina rafiki. Mm-mm. It's not my time. Nahitaji kuwa na rafiki ambaye na benefit from her, na nikimaanisha na benefit from her, inawezekana ni mtu ambaye naweza kurun tu kuongea naye pale ninapohitaji ushauri wa kitu. Rafiki ambaye unaweza ukawa uko shida kwenye finances zako, ni mtu rahisi ambaye anaweza akakusapoti na kadhalika. Lakini mimi personally katika umri wangu I don't entertain friendship. Kama mtu anaona siwezi kufaa kuwa rafiki yake, hahitaji rafiki, anahitaji tu personal space yake kama mimi. So katika umri wangu urafiki ambao hauna maana, naona urafiki haunifai na cancel immediately. Number two in the list ni kuwa disrespected na mtu yoyote yule na kuichukulia poa. I don't do that. Katika umri wangu, whether we ni mtu mzima ama ni msichana mdogo au mkaka mdogo, siwezi kuvumilia disrespect. Ninakuambia immediately kwamba ulichofanya hivi, hata kama we ni mtu mzima umenikosea, and that's it. Disrespect iwe online iwe ni physical, na ku cut off immediately, yani ninakutoa kwenye maisha yangu, na nikimaanisha nakutoa kwenye maisha yangu ninakutoa completely, hata kama tulikuwa tuna ukaribu, lakini nimepata kwa namna yoyote umenidharau ama umenizungumzia vibaya au umenidiscuss sehemu mbaya, na mimi nikajua ninaku cut off immediately, kwa sababu sihitaji bad energy na negative energy kwenye maisha yangu. Sihitaji kukutana na mtu mzima either barabarani ama popote na akaonyesha maneno ama vitendo vya kutoniheshimu. Ninamwambia immediately na siwezi kuvumilia katika umri wangu. Mm-hmm. Three kwenye list katika umri wangu ni mtu ambaye siwezi kukaa bila kujua matumizi ya fedha zangu. Kipato natakiwa kujua kwamba 10,000 nimetenga kwa ajili ya kufanya mahitaji nyumbani, 10,000 nimetenga kwa ajili ya savings, 10,000 nimetenga kwa ajili ya kitu fulani. Sihitaji kwamba kuamka niseme jana nilikuwa na shilingi 10,000 alafu sijui hata nimefanyia nini. Katika umri wangu sihitaji kufanya kitu kama hicho, na wewe usifanye hivyo. Unapokuwa hata kama na shilingi 10,000 ifanyie bajeti na ujue itafanya hivi na hivi na hivi, na usikubali kuondoa pesa yako kwenye budget au malengo yako kwa ajili ya kumcover mtu mwingine. Let's say nina shilingi 100,000 ambayo nimeshaipangia, 10,000 ni savings, 10,000 ni sadaka, 10,000 ni mahitaji ya nyumbani, 10,000 nina save kwa ajili ya ada ya watoto, 10,000 nina save kwa ajili ya mafuta ya gari ama kwa ajili ya usafiri na kadhalika. Alafu anakuja mtoto anakuambia nina shida hapo, naomba nipe 20,000. Una cancel mambo yako, unampa 20,000. Hapana. Kama ulikuwa unataka kumsaidia ungekuwa na extra money ambayo umeweka tu haina kazi na ungeweza kumsaidia, that's okay. Lakini kama hauna, usiharibu malengo yako kwa ajili ya kumsatisfy mtu mwingine. Sawa my dears? Number 4 kwenye list ni kuogopa kitu ambacho siwezi kukicontrol kwa sababu watu wengine watasema. At my age na mtu mwingine yoyote ambaye yuko kwenye umri wangu na kuendelea, ni wakati wa wewe kuamua kufanya vitu kwenye maisha yako bila kuangalia watu wengine watasemaje. Let's say uko kwenye ndoa ambayo inakuumiza, ina maumivu, ina vipigo na unyanyasaji. Usikae kwenye ndoa hiyo ukiwa unategemea kwamba nikitoka watu watasemaje. Au let's say haujafunga ndoa au umefunga ndoa, umeingia kwenye ndoa, umeamua kuzaa watoto wako haraka haraka, yani umeamua kuzaa voda fasta, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, alafu unaogopa unasema watu watanionaje, kwa nini nimezaa mwaka jana na mwaka huu? Stop that, it's your life na maisha yako, you are all grown. Na mtu kama ataona shida kwenye maisha yako, yeye ndo deal with it. It's not your problem that unadeal na vitu ambavyo actually huwezi kuvicontrol. Hamna mtu ambaye anataka anajiamulia kesho asubuhi niamke niolewe. Hamna mtu ambaye anajiamulia jioni niwe na mtoto, au hamna anayejiamulia. Yani kuna vitu ambavyo pia vingine mtu hawezi kuvicontrol. Kwa hiyo mtu asikuletee hizo negative energy. Number 5, at my age siwezi kucomment juu ya maisha ya watu ambayo hayanihusu. If in your age Unakutana na watu ambaye akikaa anajua Malkia anawekwa mjini na bwana fulani, Malkia usimwone amebeba ujauzito amezaa na mume wa mtu, Malkia at my age sio tabia nzuri ambayo mimi ninaweza kuentertain kukaa na kuzungumzia habari za watu. Yaani nikae tu naanza concentrate, star fulani alitoka na fulani, gari fulani star fulani kanunuliwa na, yani wewe inakusaidia nini kwenye maisha yako? Yaani katika umri wako wa miaka 30 na kuendelea, kwamba star fulani amenunuliwa gari na mume wake, wewe inakusaidia nini? Au inakuongezea nini kwenye maisha yako ya sasa hivi na ya baadaye? Hiyo moment uliokuwa unakaa unatumia half an hour or 1 hour or 2 hours kudiscuss maisha ya star ambaye ame make it in life, ungetumia kuwaza uwaze kitu gani kingine cha kukuingizia kipato, ama maisha yako tu binafsi. Vipo vitu vingi sana vya kudili navyo kwenye maisha yako, labda kiroho, kiakili, psychological. Sio kama wewe huna matatizo au huna furaha ambazo ungeweza kuzientertain ukafurahia. Hiyo moment nenda kanunue Coca-Cola, unywe, ufurahi, urelax. Acha tabia ya kuwa unafuatilia mtu kwenye mitandao, fulani alifanya hivi akafanya hivyo. At my age mimi siwezi kufanya, na wewe pia sikushauri unafanya, kwa sababu unaujaza moyo wako kwa mambo makubwa sana ambayo hata hayakuhusu, ambayo hata hayakusaidii. So why should you do that? So at your age, cancel. Number 6. Kitu kingine ambacho mimi siwezi kufanya ni kuwa na marafiki wengi. Hayo mambo si tulishafanyaga huko nyuma kama ulishawahi kufanya. At my age, miaka 30 na mpaka 40 na kuendelea, kwa nini nahitaji marafiki 10 ambao ni best friends kwenye maisha yangu? No, mwisho wa siku utajikuta mnakuwa na ile fight ya kitoto. Huyu ametoka na huyu, kwa hiyo unasikia wivu. Huyu nimemwona huyu labda akampelekea zawadi, huyu unasikia wivu. Yani at my age sio mambo ya kuentertain tena. It's not my age. Hayo waachie wale wa 18 tuliozungumzia. Right now kama una marafiki wengi wa hivyo, hebu kuwa na friends with benefit. Una daktari, unajua nikipiga simu fulani atanisaidia kuniambia prescription za dawa. Una mwanasheria, unajua nikikwama somewhere nitapiga simu, naomba uniandikie affidavit. Una engineer, let's say unataka kujenga nyumba yako, una uwezo wa kupiga, naomba jamani unichoree ramani au nitapataje kibali cha kitu fulani. Una mfanyabiashara unaweza ukampigia, naomba mzigo wa 500,000 nitakuletea pesa. Hao ndo nature ya marafiki unaotakiwa kuwa keep. Sio marafiki ya friendship zile za ni mafriend wa kupigiana umbea, wa kuongea, wa kufanyaje, cycle inaendelea, huyu aliongea na huyu, huyu akamwambia yule, yule akamwambia yule, 10 people mnakuta mnavurugana na nini. At my age I don't entertain that. Kwa kama nina rafiki zaidi ya mmoja ama watano, wote wako kwangu ni marafiki zangu, ninawapenda, lakini ni watu ambao I can run to. Uhitaji marafiki 10 au 20 kwenye maisha yako ili uweze ku make it. Okay, number 7, acha tabia ya kufit in. Tabia ya kufit in ni kwamba wewe umeolewa, una maisha yako, kuna vitu ufanye, lakini umeona marafiki zako wanatoka usiku, wanaenda kunywa pombe, ama akitoka kazini anaenda kuchill somewhere, ama yeye kila after 2 days anaenda sauna, ana relax, and something you cannot either afford au sio interest yako. Usijaribu kufit in ili kuingilia hapo. Yaani kama wewe umepata shilingi 10,000 yako inakusaidia kununua mahitaji yako ya nyumbani, na mwenzako ana hiyo 10,000 ya ziada kwenda sauna ama kwenda salon kusuka nywele ya shilingi 10,000, usiige wewe kuacha kununua mahitaji yako nyumbani ukachukua ile 10,000 kwenda kusuka ili ufanane na fulani. At our age, it's not the right thing to do. Fanya vitu kuendana na ule uwezo wako, fanya vitu na vile unavyovipenda. Na kama unaona uwezi kufit in siku ambazo wewe wao wanafanya hivyo, rafiki yako anafanya hivyo, mpe space afanye hivyo afurahi. Lakini as in for you, sio vitu vya kuentertain. My age, miaka 30 na kuendelea, sio wakati wa kuwa ninaishi bila kumjua Mungu. Na simaanishi umjue Mungu ulale kanisani, uwe unajua sijui kila kifungu cha Biblia ufanyeje. Hapana. Spiritually weka tu maisha yako yawe vizuri. Ni mtu ambaye unaweza ukakaa ukapata amani ya ndani, ukasali, ukaombea watu wengine. Ni mtu ambaye unatakiwa yani at your free time, hata kama sio free time, usilale bila kusali, usiamke bila kusali. Yani zile responsibilities za kidini ama responsibilities za kiroho za kawaida, sio vitu kama wewe ni Muislamu usiache on Friday kwenda kusali, ama vile unavyoamka asubuhi unasali, sijui unasali na mchana ama jioni. Yani at my age sioni sababu ya kunifanya mimi nisiwe closer kwa.
Kwa Mungu wangu, kwa sababu ni moment ambayo either unaanza kukuza watu wengine, nikimaanisha kama ni watoto unaanza kuwalea. So urithi pekee utakaoachia ni urithi wa kumjua Mungu na mwingine wa kimaisha utafata. Kwa hiyo at my age ninajitahidi sana, hata kama maisha yamenishika kiasi gani, kujaribu kumtafuta Mungu kwa bidii, kujaribu kumjua Mungu kwa bidii, itakusaidia sana kuweka moyo wako na roho yako ikiwa katika namna ya kumfahamu Mungu. Itakusaidia kwenye vitu vingine vingi sana, hasa katika umri wako, right? Number 9, at my age, sio umri wa mimi kugombana na mtu kwa maana ya kutukanana na kuwekeana status. It's not my age. Hivi miaka 30 na kuendelea unagombana na katoto kadogo ka miaka 20, unamwekea status kwenye WhatsApp yako ama sijui Instagram stories ama sijui wapi. How do you feel about it? Yaani kwenye umri wangu mimi, mtu akini disrespect au mtu akinikosea, either nitakwambia straight to your face ama nita cut off mawasiliano na wewe kwa namna moja ama nyingine. Kwa umri wangu sio muda wa kukaa natukanana na mtu mshenzi, maneno makubwa makubwa. Hapana, sio umri wetu. Umri wetu tunahitaji kurelax, kupumzika na kuchukulia mambo katika urahisi. Kwa hiyo ukiona mtu mnatukanana katika umri wako, hebu jiulize, nimekosea sehemu gani? Yaani, au katika umri wako umegombana na mume wako ama umegombana na boyfriend wako ama unaweka status, unaweka status. Napendwa sana sijui nini nini, silence is the mm. Katika umri wangu na kuendelea siwezi kufanya hivyo. Kwenye status ni sehemu ya kuweka mambo yako ya biashara, ni sehemu ya kuweka furaha ya maisha yako, ni sehemu ya kushare vitu vingine vya maisha yako, lakini sio sehemu ya kukaa kuchambana na mtu. And I don't believe iliwekwa kwa sababu hiyo. Hivi iliwekwa kwa sababu ya I don't know. Lakini katika umri wa miaka 30 na kuendelea, in case nafahamu umri wako, nikaingia huko status, nikakukuta unachambana na mtu au umwekea mtu status, jamani, oh, nitakwambia acha basi, acha basi. Mbona ni matumizi mabaya ya bando yako, matumizi mabaya ya data jamani. Don't do that, don't do that. Yaani usifanye hivyo hata siku moja, kumwekea mtu status, kumtukana tukana kwenye Instagram, na wala kujibizana na mtu kwa maana ya kumtukana wewe. Ah, don't do that. Keep calm, relax, nenda kaa tafakari. Kama unahitaji kumcut off huyo mtu, mcut off and maisha mengine yaendelee ama nini. So dear, hivyo ni vitu ninavyoviamini mimi kama malkia katika umri wangu ama umri wa miaka 30 and above. Hatutakiwi kuvifanya vitu vya kawaida kabisa. Don't do those 9 things ama 10 things, sikumbuki vilikuwa vingapi. So ninaamini utakuwa umejifunza. Nikirudi nitaongea na wale wa 25 mpaka 30 ama ni mpaka wakati mwingine dears. Bye and I love you, I love you, I love you. Mwah.